Kwa sababu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kimewajibisha kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa faradha alaina al-akhdha biqawlihi, na kikatuwajibisha na kutafaradhishia kwamba lazima tufate na tuchukue kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ametuelezea al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah kwamba jambo lolote lipya ambalo halina hukumu kwenye Qur'an moja kwa moja likitokea, basi ukiangalia kwenye Qur'ani utakuta kuna mwongozo wake ambao unaliongoza hilo jambo. Lakini pia yale mambo ambayo yanapatikana katika sunna ukawa hujayakuta katika Qur'ani, basi ujue kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama tumepewa uwajibu wa kumfuata, kwamba tumfuate kwa yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama atatupatia katika vitendo na katika maneno na kukubali hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala Shafi'i rahimahullah, na amesema pia al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala katika risala yake, yani kitabu Risala, wa kullu ma sanna faqad alzamana Allah ta'ala ittiba'ahu, kila mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ameyaweka, ametuamrisha tuyafanye au akatukataza tuachane nayo, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwajibisha kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa lazima tumfuate kwa kufanya aliyotuamrisha, tumfuate kwa kuacha yale aliyotukataza alayhi salatu wasalam. Waja'ala fi ittiba'ihi ta'a, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'ala fi ittiba'ihi ta'atahu, Allah akajalia kwenye kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kumtii Allah. Wa fil unudi an ittiba'ihi ma'siyah, wa fil unudi an ittiba'ihi ma'siyatuhu au ma'siyatahu, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kufanya ukaidi kutomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumwasi yeye Allah subhanahu wa ta'ala, allati lam ya'dhar biha khalqan, Allah hakumpa udhuru mtu yoyote, hakuna mwenye udhuru kuhusu kumfuata Mtume. Yani mtu yoyote lazima amfuate Mtume, yani hakuna mwenye udhuru wote kwamba ana udhuru wa kumfuata Mtume alayhi salatu wasalam. Walam yaj'al lahu min ittiba'ihi sunan nabiyhi sallallahu alayhi wasallam makhraja, walam yaj'al min ittiba'i sunan nabiyhi sallallahu alayhi wasallam makhraja, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia katika kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam makhraj, kama mtu anaweza kupata matokeo au udhuru wa kutomfuata Mtume, la, hakuna mwenye udhuru wa kutomfuata Mtume. Kila mmoja, kila aliyemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam analingania hii da'wa, basi ni lazima amfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la ulfiyanna ahadakum muttakian ala arikatihi, simkuti mtu yoyote ambaye atakuwa ameegemea au amelala kwenye kitanda chake. Yaatihi al-amru min amri, inamjia jambo lolote katika mambo yangu, inamjia amri yoyote katika amri zangu au jambo lolote katika majambo yangu, mimma amartu bihi au nahaitu anhu, katika mambo ambayo niliamrisha au nikayakataza. Fayaqulu la adri, akasema mimi sijui. Ma wajadna fi kitabillahi ittaba'nah, yale ambayo tumeyakuta kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa ni wenye kuyafuata.
Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia kwamba nisije nikamkuta mtu ambaye mtu ikamjia jambo lolote lile katika majambo yangu, katika mambo ambayo nimeamrisha au kuyakataza, ambayo hayapatikani katika Qur'an lakini yanapatikana katika Sunna, akasema mimi hili jambo siwezi kulifuata. Kwa nini? Kwa sababu halipatikani katika Qur'an. Mimi nayafuata mambo ambayo yapo katika Qur'an. Mtume akasema abadan abadan, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amenipa Qur'an kama vile alivyonipa Sunna. Wa inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'a, mimi nimepewa Qur'ani na kitu kingine mfano wake, nayo ni as-sunna, ni sunna. Kwa hiyo mtume kama alivyopewa Qur'ani, na ndio hivyo hivyo ambavyo alivyopewa as-sunna alayhi salatu wassalam. Kwa yoyote yule ambaye anaitaka haki inabidi ashikamane na Qur'ani na sunna, lianna bihima yahsulu al-imanu sahih, kupitia kitabu na sunna inapatikana imani iliyo kwa sahihi, imani ambayo ni sahihi itakayokusaidia duniani na akhera, ambayo haina makombokombo na uchafu, ni imani inayopatikana katika Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna ndani yake inapatikana al-imanu sahih, wa yathbutu bihima al-amal biawamiri llahi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Kupitia imani ya sunna ya Qur'ani na Sunna, hapo ndipo ambapo itathibiti yale awamir, yale maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hayapatikani isipokuwa kwa Qur'ani na Sunna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusiana na imani ya mu'min kwamba haiwi sahihi mpaka akubali yale ambayo yamekuja katika Qur'ani na Sunna, hukumu iliyotoka kwa Allah, hukumu iliyotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kupitia hukumu hizi za Allah na Mtume, hapo ndipo ambapo mwanadamu anapata saada yake ya duniani na akhera. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama kana limu'minin wala mu'minatin, na hakuwa na haki mu'min wa kiume na mu'min wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wanapokuwa wamelihukumu jambo, Allah na mtume wametoa hukumu katika jambo fulani, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, kuwa wao waumini wana khiyari katika jambo lao. Waumini huwa hawana khiyari. Allah akipitisha amri na mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kadha na kadha, wao hawawi na khiyari, wao wanakuwa ni wenye kufata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallama wamehukumu. Hii ndio sifa ya mu'min, kuchukua amri ya Allah na kuchukua amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waman ya'si Allah wa rasulahu, na mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, atakuwa amepotea kupotea kwa wazi. Na amesema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na sha'anul mu'min kwamba yeye mu'min anakuwa ni mwenye kumfuata Allah, kufuata kauli ya Allah, kufuata kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haelekei sehemu yoyote ile pale ambapo kunakuwa na kauli ya Allah na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema innama kana qaulul mu'minin, innama kana qaulal mu'minin, hakika si vingine imekuwa kauli ya muumini au kauli ya waumini, idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum, pale ambapo waumini wanapokuwa wanaitwa, waumini wanapokuwa wanaitwa kwa Allah Na kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, liyahkuma bainahum, ili apate kuwahukumu kati yao. An yaqulu sami'na wa ata'na, wao wanakuwa hawana isipokuwa kusema kwamba sisi tumesikia na watumetii. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio ambao wamefaulu. Hao ndio wamefaulu, si vingine. Kauli ya waumini wakisikia kauli ya Allah na Mtume wakaitwa, jamani, njooni Mtume sallallahu alaihi wasallam awahukumu, muhukumiane kwa Mtume akiwa hai kupitia Qur'an na kupitia Sunna. Wao wanasema sami'na wa ata'na. Wakiitwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema sisi tumetii na tumesikia, tumesikia na tumetii. Na hao ndio ambao wanapata falah, wanapata furaha. Hiyo ndio kauli ya mu'min. Wa man yuti' Allah wa rasulahu, na mwenye kumtii Allah na mtume wake, wa yakhsha Allah wa yattaqih, na akawa amemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa ni mwenye kumwogopa, fa ulaika humul faizun, hao ndio ambao ni wenye kufuzu. Unataka alfawz, fa alayka bi amri llahi azza wa jalla wa rasulih. Ukitaka kufaulu, shikamana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, shikamana na kauli ya Mtume Muhammad alayhi afdalus salatu wa azka taslim. Ushikamane na Allah, ushikamane na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakisema jambo na wakahukumu jambo, hata kama ni chungu kwako wewe, sema sami'na wa ata'na, nimesikia na nimetii. Ikhwata fillah, bil Qur'an was sunnah yahsulu al-iman as-sahih. Kupitia Qur'ani na Sunna imani iliyokuwa sahihi ya mja inapatikana. Wa yakunu al-insan ala al-haqqi wal-huda. Kupitia Qur'ani na Sunna mtu atakuwa amethibiti katika haki na katika huda. Wa amma man tarakahuma, na ama mwenye kuacha Qur'ani na Sunna, dhalla 'ani siratil mustaqim, atakuwa ni mwenye kupotea njia iliyonyooka. Kwa hivyo basi, fala yajuzu an yutlaba alhaq illa fi alqur'ani was-sunnati faqat, haifai kuitafuta haki isipokuwa katika Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna peke yake ndio sehemu sahihi ya kuweza kupata haki, ya kuweza kupata uongofu. Huwezi kuongoka illa bilqur'ani was sunna, huwezi kupata hidayah illa bilqur'ani was sunna, huwezi kuijua haki illa bilqur'ani was sunna, huwezi kupata maslah ya duniani na akhirah illa bilqur'ani was sunna. Wa huna naqul, na kwa hapo tunasema, wa min huna naqul, na kwa hapo sasa, na kuanzia hapa tunasema hivi: hal yajuzu lilmuslimi qira'atu alkutub as-sabiqa, je, inafaa kwa muislamu kusoma vitabu vilivyotangulia, Az-Zabur wat-Taurat wal-Injil liajli al-ihtida'i biha? Inafaa mtu akaitafuta Zabur, akaitafuta Taurati, akaitafuta Injili, au akatafuta hata zile suhuf ambazo zililetwa kwa anbiya na rusul kwa lengo la kutafuta uongofu. Yani kiufupi, je, inafaa kwa Muislamu kutafuta kitabu ambacho sio Qur'ani na Sunna, kutafuta kitabu ambacho sio Qur'ani na Sunna, akatafuta vitabu vya makafiri kama vile ahlul kitab, Mayahudi au Wakristo au wengineo katika umma zilizopita, akaitafuta kwa mfano Taurati, akaitafuta kwa mfano Injili, akaitafuta kwa mfano mathalan Zaburi, au akatafuta zile suhuf kama suhufu Ibrahima au suhufu Musa. Je, inafaa akasoma vitabu hivi ili aikute haki huko? Kuna mmoja katika maduati anadai kwamba kuitafuta haki unaweza ukaitafuta sehemu yoyote ile katika vitabu. Amesema maneno ambayo anaimaanisha kwamba au anasema kwamba inafaa kwa Mkristo au Myahudi, inafaa kwa Mkristo asome Qur'ani au asome Sunna kwa lengo la kutafuta haki. Lakini pia akakosea akasema kwamba inafaa kwa Muislamu asome kwa mfano Taurati au Injili, yani kwa maana asome Biblia kwa lengo la kuitafuta nini? Kuitafuta haki. Na kama haki akiipata huko kwenye vitabu vya Kikristo vya kikafiri, na kwamba fanyeje? Na kwamba fanyeje ikhwata? Aifate, kwa maana atoke katika Uislamu aende kwenye nini? Kwenye ukafiri. Tumsikilize.
Muislamu pia anatakiwa asome vitabu vya Kikristo. Basi utakapoiona haki popote unaifuata tu. Yaani wewe Muislamu ukiona Ukristo ndio mwongozo unaofaa, unafuata. Hakuna matatizo kabisa. Soma vitabu vya Kikristo na wewe Mkristo soma vitabu vya Kiislamu. Ukiuona uzuri wa Uislamu utaufuata. Na Muislamu asome kitabu cha Mkristo, akiona kuna uzuri wa Ukristo ataufuata, hakuna tatizo.
Kwa hiyo hii ni dhalalun mubin, hadha dhalalun mubin, hadha dhalalun mubin, huu ni upotevu. Haifai kwa Muislamu kusoma vitabu vya Kikristo kwa lengo la kutafuta uongofu. Haifai kwa Muislamu kusoma Taurati au Injili au Zaburi au Suhufu Ibrahim wa Musa kwa lengo la kutafuta nini? Kwa lengo la kutafuta uongofu, au kusoma kitabu chochote ambacho sio Qur'ani na Sunna kwa lengo la kuitafuta haki. Haki inapatikana katika Qur'ani na Sunna. Haki inapatikana katika kitabu na Sunna. Haifai kwa Muislamu kusoma kitabu ambacho sio kitabu na Sunna kwa lengo la kutafuta haki. Muislamu anaitafuta haki katika kitabu na Sunna. Muislamu anaisoma haki katika kitabu na Sunna, anaitafuta haki katika kitabu na Sunna. Kwenye Qur'ani na kwenye Sunna ndo inapatikana haki. Ama vitabu vilivyopita pamoja na kwamba vimetoka mbinguni, yani kama Zaburi imetoka mbinguni, Taurati imetoka mbinguni, Injili imeteremka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yote ni vitabu, ni kutubu samawiya, ni vitabu ambavyo vimetoka mbinguni. Lakini haifai kutafuta haki kupitia vitabu hivyo. Ni kitabu pekee tu ambacho inafaa kutafuta haki kutoka katika kitabu hicho, nayo ni Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo haifai kutafuta haki kwenye vitabu vilivyopita katika Zabur, Taurat na Injili kwa sababu zifuatazo. Asababu al-awwal, sababu ya kwanza, anna al-khayra alladhi fi al-kutub as-sabiqa mawjudun fi al-Qur'an wa ziyada. Khairi inayopatikana kwenye Taurati, kwenye Injili, kwenye Zaburi na kwenye vitabu vyote ambavyo vilipita, khairi hiyo inapatikana kwenye Qur'ani. Yani hamna khairi ambayo iko kwenye Taurati au kwenye Injili au kwenye Zaburi haipo kwenye Qur'an, la abadan. Kila jambo la khairi ambalo linapatikana kwenye vitabu vilivyopita, lazima hiyo khairi utaikuta kwenye Qur'an. Kwa hiyo kama ulikuwa unatafuta haki, kama ulikuwa unatafuta uongofu, chukua Qur'ani na Sunna, vinatosha. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani Kheri zote ambazo zipo kwenye vitabu vilivyopita zinapatikana kwenye Qur'an, na kuna kheri zipo kwenye Qur'ani hazipatikani kwenye vitabu vyote ambavyo vimepita. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, na tumeteremsha kwako ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu kikiwa kiko wazi kabisa, kimeweka wazi kila kitu. Kheri za watu wa mwanzo zimo ndani ya Qur'an na ziko wazi, na kheri za watu wa sasa zipo ndani ya Qur'an na ziko wazi, na kheri zijazo ila an taquma saa zinapatikana ndani ya Qur'an. Anasema Ibn Mas'ud rahimahullahu ta'ala, anasema Ibn Mas'ud as-sahabiyu al-jalil radiyallahu ta'ala anhu, qad bayyana Allahu lana fi hadha al-Qur'an kulla ilmin wa kulla shay'in. Allah subhanahu wa ta'ala ametubainishia katika hii Qur'ani kila elimu na kila kitu. Kwa hiyo hamna haja ya kwenda kwenye Taurati, kwenda kwenye Injili, kwenda kwenye Zaburi. Hamna haja ya kwenda kwenye vitabu vingine. Hamna haja ya kusoma vitabu vya Kikristo kwa lengo la kutafuta haki. Haki inapatikana katika Qur'an. Kila kitu, kila ilmu inapatikana kwenye Qur'an. Haya ni maneno ya as-sahabiyu al-jalil Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo tunamwambia aliyekosea kwamba haki inachukuliwa katika Qur'ani. Haki inachukuliwa katika Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imekusanya kheri zote, imekusanya kila kitu. Kuna mambo ambayo yanapatikana kwenye Qur'ani yapo kwenye Taurati na Injili na Zaburi na vitabu vilivyopita, na kuna mambo yanapatikana katika Qur'ani hayapatikani kwenye hivyo vitabu. Waqala Mujahid rahimahullah, na amesema Mujahid Allah mrehemu, kullu halalin wa haram. Qur'ani imekusanya kila halali na kila haramu, yani kwa maana imebainisha kila halali na imebainisha kila halali, kila haramu iko wazi na kila halali iko wazi. Anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, wa qawlu Ibn Mas'ud radiyallahu anhu a'ammu wa ashmal. Na kauli ya Ibn Mas'ud radiyallahu anhu inaenea zaidi. Fa inna al-Qur'ana ashmala ala kulli ilmin nafi'in min khairi ma sabaq. Hakika Qur'ani imekusanya kila elimu yenye manufaa kutokana na khairi ambazo zimetangulia. Wa ilmi ma sayati, na Qur'ani imekusanya elimu ambayo itakuja. Wa hukmi kulli halalin wa haram, na Qur'ani imekusanya hukumu ya kila halali na haramu. Wa man nasu ilayhi muhtajuna fi amri dunyahum wa dinihim wa maashihim wa maadihim. Lakini si hivyo tu, Qur'ani haikuishia hapo, imekusanya mambo yote ambayo watu wanayahitajia katika mambo ya dunia yao, mambo ya dini yao, maisha yao na mambo ambayo wanayahitajia baada ya kufa. Yote yanapatikana kwenye Qur'ani. Kwa hiyo ya ikhwata, hamna haja ya kusoma vitabu vya Kiyahudi na vya Kikristo kwa kutafuta haki. La, haifai kwa Muislamu kuitafuta haki huko. Haki inapatikana kwenye Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kupitia Qur'ani kuna kheri ya al-awwalun wal-akhirun, kuna kheri ya wale waliopita na wale ambao wamekuja baadaye. Sababu ya pili, asababu thani, sababu ya pili ya kwamba haki haipatikani kwenye vitabu vilivyopita na wala haifai kwa Muislamu kusoma Biblia, kusoma kitabu chochote kile cha makafiri, cha Wakristo ambao sio Waislamu kwa lengo la kutafuta haki, haifai kwa Muislamu. Kwa sababu hii ya pili, Kwamba vitabu vyote ambavyo vimeitangulia Qur'ani nusikhat bil Qur'ani al-Karim, vyote vimefutwa kupitia Qur'ani. Kila kitabu ambacho kilipita kilishuka kutoka kwa Allah kikaja kwa waja. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa Qur'an akawaambia, chukua hii Qur'an, ni hudan linnas, ni muongozo wa watu, ni uongofu wao, ni hudan lilmuttaqin, ni muongozo wa wacha Mungu. Baada ya hapo ikawa vitabu vyote vimefutwa. Alkutubu sabiqa almunazzala min as-samaa nusikhat bilquran, vitabu vyote ambavyo vilitangulia, Taurati, Zaburi, Injili, vyote hivi havifanyi kazi kwa uwepo wa Qur'ani. Qur'ani imevifuta. Allah subhanahu wa ta'ala amevifanya vifutwe kwa uwepo wa Qur'ani. Fala yajuzu al'amalu biha fi talab al-haqqi wal huda, haifai kuvifanyia kazi. Mtu akiwa anatafuta uongofu hawezi kutafuta uongofu kupitia Taurati wala Injili wala Zabur wala kitabu chochote kile ambacho kimeandikwa, haifai, kwa sababu vitabu vyote ambavyo viliteremka kutoka mbinguni vyote vimefutwa kwa Qur'an. Qur'ani ni nasikh na vile vitabu ni mansukha. Qur'ani ni yenye kufuta, imevifuta hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala amestopisha kazi yake kwamba hivyo vitabu havifanyi kazi. Inayofanya kazi ni Qur'an. Qur'an ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambayo inafanya kazi. Liannaha mansukha, vile vitabu vimefutwa ya ikhwata. Anasema al-Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake Fathul Qadir, na vile vile Al-Qurtubi anasema kwenye tafsiri yake Tafsirul Qurtubi ambayo inaitwa Al-Jami' li Ahkam al-Quran, wanasema qauluhu ta'ala likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja katika mitume, kila mmoja katika mitume tumempa sheria na tumempa manhaj. Kila mtume tumempa sheria na tumempa manhaj, yani kwa maana mitume wao walikuwa wana mambo ambayo wanaafikiana, yani nao mambo ya tauhidi. Katika mambo ya tauhidi walikuwa kitu kimoja. Anbiya na rusul katika mambo ya tauhidi walikuwa kitu kimoja, yani wote walikuwa wanalingania kitu kimoja kwamba uabudu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, hamna mola kinyume chake, hamna muabudiwa wa haki isipokuwa Allah tabaraka wa ta'ala. Walilingania katika tauhid na mambo ya aqida, wote walikuwa wanakubaliana katika masala ya kuamini usulul iman, misingi ya iman, katika mambo ya kuamini janna, kuamini nar, kuamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah yuko juu, kwamba Allah kadha na kadha, mambo ambayo yanahusiana na tauhidi na aqida na iman, mitume wote walikuwa kitu kimoja. Lakini katika masala ya sheria na hukumu wa ma ila dhalika, walikuwa kila mmoja ana sheria yake na manhaji yake. Lakini sasa baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zile sheria alizopewa Musa na zile sheria alizopewa Ibrahim na zile sheria ambazo alipewa Isa, zote zinasimama kufanya kazi, hazifanyi kazi tena kwa kuwepo sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wote ni lazima wamfuate Mtume alayhi salatu wasalam na wafuate sheria zake.
Muislamu pia anatakiwa asome vitabu vya Kikristo. Basi utakapoiona haki popote unaifuata.
Kwa hali hiyo haifai akatoka mtu akasema kwamba Waislamu wakasema vitabu vya Kikristo au vya kikafiri au kadha na kadha kwa lengo eti wakikuta haki huko waifate. La, hayo ni makosa. Kwa nini? Kwa sababu vitabu hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ameamuru kwamba haifai vitabu hivyo kufanya kazi, haifai abadan. Kwa uwepo wa Qur'ani vile vitabu vinasimama kazi yake. Haifai mtu kuvisoma kwa lengo la kujua ibada, au kwa lengo la kujua kheri au kwa lengo la kujua haki au uongofu, la, kwa sababu Qur'ani ndiyo ambayo inasimama kuyaelekeza yote hayo. Anasema katika Fathul Qadir, anasema Imamu Shaukani, Imamu Al-Qurtubi wanaitafsiri hii aya, wanasema wa maana al-aya, hii aya likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, katika surati al-Maida wanasema annahu ja'ala ta'ala at-taurata li ahliha, Allah amejalia Taurati ina watu wake, nao ni nani hao? Ni wafasi wa Musa. Wal injila li ahliha, na akaijalia Injili ina watu wake, nao ni akina nani? Ni wafasi wa Isa. Wal Qur'ana li ahlihi, na akaijalia Qur'ani ina watu wake, nao ni wafasi wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha qabla naskhi shara'i sabiqati bil Qur'an, na jambo hili la kwamba wafasi wa Musa wana Taurati, wafasi wa Isa wana Injili, na wafasi wa Muhammad wana Qur'an, hii ilikuwa kabla ya Allah kutosimamisha kazi ya Taurati na Injili, tumeelewana hapo, na Zaburi kufanya kazi yake. Ni kabla ya kuifanya hivi vitabu kuwa ni mansukha kupitia Qur'ani. Wa amma ba'dahu, lakini baada ya kuwa Allah ameamuru kwamba Taurati isimame, haifai kuisoma, yani haifai kuifanyia kazi, haifai kuifanyia kazi Injili, haifai kuifanyia kazi Zabur. Hapo sasa fala shir'ata wala minhaja, hapo hakuna mambo ya kusema kuna sheria ya Musa, hakuna kusema kuna manhaji ya Musa, hakuna kusema kuna sheria ya Isa, hakuna kusema kuna manhaji ya Isa, hakuna mambo kama hayo, hakuna illa ma jaa bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kilichobakia ni kushikamana na sheria na manhaj aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bas hivi vimefutwa, hivi ni mansukha. Allah subhanahu wa ta'ala akasimamisha. Hauwezi kukifanyia kazi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwamba kistop kazi, ukakiacha kile ambacho Allah ameamuru kwamba kiendelee kufanya kazi. Kitabu pekee ambacho watu wanatakiwa waendelee kukisoma na wachukue ibada zao katika kitabu hicho, na wachukue uongofu katika kitabu hicho, wachukue haki na khairi na ilmu kwenye kitabu hicho, ni Al-Qur'anul Karim, ni Qur'an tukufu, ni manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqala Mujahid rahimahullah, na amesema Mujahid Allah mrehemu, ash-shir'a wal minhaj, sheria na minhaj, dinu Muhammad alayhi salatu wassalam, ni dini ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sheria na manhaj ambavyo vimebakia na vinatakiwa viendelee kufanya kazi, na watu wachukue haki kupitia vitu hivyo, na watu wachukue uongofu kupitia vitu hivyo, ni manhaji ya Mtume na ni sheria ya Mtume, na sheria ya Mtume ni Qur'ani na Sunna. Wa qad nusikha bihi kullu ma siwa, manhaji ya Mtume na sheria ya Mtume vimefutwa kupitia yale yaliyokuja nayo Mtume, vitabu vyote ambavyo vimetangulia. Kwa hiyo Taurati na Injili na Zabur vimefutwa kupitia Qur'ani. Qur'ani imevifuta na kustopisha na kusimamisha kazi yake. Kwa haifai mtu akaja akatuambia kwamba inafaa eti Muislamu aende akasome vitabu vya kikafiri, vitabu vya Mayahudi au Manaswara au kadha, eti atafute haki huko. La, alhaqu la yutlabu illa min alqur'ani was-sunnah, haki haichukuliwi, haitafutwi isipokuwa katika Qur'ani na Sunna. Fayajibu liktifa'u bihima, ni wajibu tutosheke na Qur'ani na Sunna. Anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, Anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala kwenye tafsiri yake Al-Qur'anul Azim, fahuwa ay al-Qur'an, anaielezea Qur'an katika hii aya, nayo hii al-Qur'an aminun wa shahidun wa hakimun. Qur'ani hii ndiyo ambayo imekuja kuviaminisha na kuvisadikisha na kutoa ushahidi na kuhukumu ala kulli kitabin qabla, kila kitabu kilichokuja kabla yake. Kwa sababu Qur'ani imekuja ikaelezea kwamba kuna kitabu kinaitwa Taurati, ni kitabu kimeteremshwa kwa Musa, kwa hiyo imesadikisha Injili imeteremka kwa Isa na vitabu vinginevyo. Qur'ani ndiyo ambayo imekuja kuviaminisha vitabu hivi na kuvihukumu vitabu hivi kwamba hivi vitabu ni min indillahi azza wa jalla, vinatoka kwa Allah. Ja'ala Allahu hadha alkitab alazim, Allah amekijalia hiki kitabu kikubwa, hiki kitabu azim Qur'an, alladhi anzalahu akhir alkutubi wa khatamaha, ambayo Qur'ani hii ameiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ni mwisho wa vitabu. Allah ameiteremsha ikiwa ni mwisho wa vitabu na akaifanya kwamba ni kitabu cha mwisho. Wa ashmalaha wa a'lamaha wa ahkamaha, na ni kitabu ambacho kimekusanya mambo yote ya vitabu ambavyo vimepita, na ni kitabu ambacho kimekusanya mambo mengine ambayo hayapo katika vitabu vilivyopita, na ni kitabu ambacho ni adhim, ambacho kina heshima kubwa na kinaadhimisha sana kuliko vitabu vyote ambavyo vimepita. Wa ahkamaha, na ni kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiweka kwa ufanisi wa hali ya juu. Haithu jamaa fihi mahasina ma qabla, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amekijalia hiki kitabu cha Qur'an kimekusanya mazuri yote ya vitabu ambavyo vimepita. Wazadahu min alkamalati ma laysa fi ghairi, na Allah akakiongezea ziada kwamba kuna mambo ambayo ni ziada kwenye Qur'ani ambayo hayapatikani kwenye vitabu vingine. Falihadha, na kwa hivyo basi, ja'alahu shahidan, Allah akakijalia Qur'ani kwamba akaijalia Qur'ani kwamba ni yenye kushuhudilia vitabu ambavyo vimepita, wa aminan, na ni yenye kuaminishia watu kwamba hivi vitabu vimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa hakiman alaiha kulliha, na kwamba hii Qur'ani inavihukumu vitabu vyote, inavihukumu vitabu vyote na inakuwa ni yenye kuvifuta. Watakaffala Allahu ta'ala bihifdhihi binafsihi alkarima, na Allah subhanahu wa ta'ala amedhamini kwamba yeye ndiye mwenyewe atakayehifadhi Qur'an kutokana na kubadilishwa, kutokana na kupunguzwa na kuongezwa. Allah anahifadhi Qur'an. Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio ambao tumeiteremsha Qur'an adh-dhikr, na sisi ndio ambao tunaihifadhi hii Qur'an. Kwa hiyo haifai kwa Muislamu kuisoma Injili, Taurati, kusoma Biblia au vitabu vyovyote vile ambavyo sio vya Kiislamu eti anatafuta haki. Haifai, haifai ya ikhwa, la yajuz. Haki inachukuliwa katika Qur'ani na Sunna, inachukuliwa kwenye sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haki inachukuliwa katika manhaj ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asababu thalith, sababu ya tatu kwamba haifai sisi Waislamu kusoma vitabu ambavyo sio vya Kiislamu, kusoma Biblia, kusoma Taurati eti tunatafuta haki. Haifai. Haifai kusoma vitabu vya kikafiri eti tunatafuta haki. Haifai, la yajuzu. Kusoma vitabu vya Ukristo, Uyahudi, kadha na kadha, kutafuta haifai. Kwa nini? Liannaha muharrafa kad waqa'a fiha at-taghyir wat-tabdil, kwa sababu vitabu hivi vimepinda, vimeharibika, wameviharibu.
Wamebadilisha badilisha ndani ya hivyo vitabu, haviko salama. Kuna athar kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma annahu qala, amesema Abdullah ibn Abbas alikuwa akiwaambia Waislamu, kwa sababu Waislamu kipindi chake baadhi yao katika awamu muslimin, baadhi ya Waislamu wa kawaida walikuwa na tabia ya kuwauliza Mayahudi baadhi ya mambo ambayo katika Taurati. Yaani mtu anaenda kwa Mkristo au Myahudi anamuuliza, kwani nyie mna nini? Kwani nyie mna lipi? Kwani kwenye Taurati kuna nini? Abdullah ibn Abbas akawakataza watu, akasema, ya maashara almuslimin, enyi Waislamu, kaifa tasaluna ahla alkitabi an shay'in, kwa nini mnawauliza hawa ahlul kitabi, maana Yahudi na Manaswara, mnawauliza vitu? Msiwaulize. Abdullah ibn Abbas anawakemea, vipi mnawauliza? Anawakemea, kwa nini mnawauliza hawa watu hawa? Msiwaulize hawa Wakristo, msiwaulize Mayahudi. Kwa nini mnawauliza? Wa kitabukum alladhi anzala Allahu ala nabiyhi ahdathu akhbari llah, mnawauliza wakati kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiteremsha kwa nabii wenu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kimekuja ni kipya kabisa, kimekuja baada ya hivi vitabu, ni kitabu cha mwisho, hivi vimetangulia, hiki ni kipya tu, hiki kimekuja baada ya vitabu vyote hivi. Takraunahu mahdhan lam yushab, Qur'ani hii, hichi kitabu mnakisoma kiko safi kabisa, hakija kuchanganyikana, kiko safi kama kilivyoteremka kwa Allah tabarak wa taala, hakijachanganyikana na kila kitu, na kitu chochote, hakijabadilishwa, hakijabadilishwa hiki kitabu. Waqad hadathakum Allah taala, lakini kwa nini mnawauliza hawa ahlul kitab, Mayahudi na Manaswara, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni habari anna ahlul kitabi kad badalu kitab Allah wa ghayyaruhu? Kwa nini mnafanya hivyo? Kwa nini mnafanya hivyo? Mnawauliza hawa ahlul kitab kuhusu vitabu vyao vya Taurati na Injili, wakati Allah amekwambieni kwamba wao wamebadilisha, wameharibu, wameondoa kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala yale yaliyokuwemo, wakaongeza kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala yasiyokuwemo. Kwa nini mnawauliza hawa? Anawakemea Abdullah ibn Abbas. Allah subhanahu wa ta'ala akakuelezeni kwamba hao ahlul kitab wakatabu biaidihim alkitab, wakaandika kwa mikono yao kitabu, waqalu huwa min indillah, wakasema hichi kitabu kinatoka kwa Allah. Wanaandika vitu wanaviingiza kwenye kitabu, wanasema vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa wao wameviandika wao wenyewe. Liyashtaru bihi thamanan qalila, ili wapate kununua, wapate kupata thamani, kubadilishana na thamani ambayo ni ndogo isiyokuwa na thamani, wabadilishane na vile ambavyo wameviandika ili wapate thamani ndogo ya kidunia. Wanatafuta dunia kupitia uongo, kusema haya ni maneno ya Allah wakati sio maneno ya Allah tabarak wa taala. Afala yanhaakum ma jaakum min alilmi am musaalatihim, hivi Allah hakukatazeni kwa haya aliyokupeni katika ilmu iliyokuja kwenye Qur'ani na Sunna kuwauliza hawa? Allah anakuzuieni kwamba toshekeni na kitabu na Sunna, toshekeni na kitabu na Sunna, acheni yale ambayo inapatikana kwenye vitabu vingine, vitabu vya Mayahudi, vitabu vya Manaswara, msichukue huku na msiwaulize na msisome vitabu vyao. Toshekeni na kitabu na Sunna, yale yaliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah anakuambia ni toshekeni na hivyo. Haya yanayopatikana kwa wale hayajulikani yaliyotoka kwa Allah, na hayajulikani yale ambayo wameandika wao kwa mikono wao wakadai kwamba yametoka kwa Allah. Kwa hiyo katika vitabu vilivyopita Wamebadilisha, wameongeza yasiyotoka kwa Allah, na vile vile wakawa wametoa baadhi ya yale ambayo yametoka kwa Allah tabaraka wa taala. Qala al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, anasema al-Hafidh An-Nawawi Allah mrehemu, wa kutubu at-Taurati wal-Injil, na vitabu vya Taurati na Injil, mimma yahrumu lintifa'u bihi, ni katika vitabu ambavyo ni haram kunufaika navyo. Liannahum badalu wa ghayyaru, kwa sababu wao walibadilisha kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Kwa Al-Hafidh An-Nawawi anatuambia jamani, msitafute haki katika Taurati na katika Injili, msinufaike navyo kwa sababu haijulikani. Myahudi ukimuuliza akikwambia kwamba hiki inawezekana kai ni uongo, akikwambia kwamba hiki ukakataa inawezekana kai ni cha nini, ni cha ukweli, kwa sababu wao wamebadilisha vitabu, vimechanganyikana. Yani katika Taurati na Injili kuna mchanganyiko kati ya haki na nini na batil. Wa amma fil Qur'an fihi al-haqqul khalis. Allahu akbar. Katika Qur'ani kuna haki ambayo ni khalis, haki ambayo ni safi, ambayo lam yushab, haijachanganyikana na kitu chochote. Kwa hiyo fa alaina bil Qur'an, tushikamane na Qur'an. Faman arada al-haqqa fa alayhi bil Qur'an, waman arada al-hidayah fa alayhi bil Qur'an. Ukitaka haki shikamana na Qur'an, ukitaka jambo lolote zuri shikamana na Qur'an, uongofu shikamana na Qur'an na Sunna. Asababu rabi', haya maneno ya Al-Hafidh An-Nawawi yako katika Rawdatu Talibin wa Umdatu Al-Muftin, juzuu ya 10 ukurasa wa 259. Asababu rabi', sababu ya nne kwamba sisi Waislamu haifai kusoma vitabu vya Kikristo au vya Kiyahudi kwa lengo la kutafuta haki, haifai. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam nahana an qira'at kutubi ahli alkitab, Mtume ametukataza kusoma hivyo vitabu. Mtume ametukataza kusoma vitabu vya ahli alkitab, ametukataza kusoma Taurati, ametukataza kusoma Injili na vitabu hivyo. Ndio siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuona Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Mtume akamuona Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akiwa ameshikilia karatasi au kipande katika Taurati. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Umar, akamwambia, amutahawikuna antum, hivi nyie mko katika hera ewe Umar? Amutahawikuna antum kama tahawakat alyahudu wan nasara, hivi nyinyi Umar baada ya hii Qur'ani mnakuwa katika hera, mnakuwa njia panda, hamjui la kufanya, kama vile walivyopata hera au walivyokuwa wamekaa njia panda, hawajui la kufanya, wanahangaika Mayahudi na Manasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laqad ji'tukum biha baydaa naqiya, wallahi sheria hii na hii manhaji ya Uislamu nimekuleteeni ikiwa ni safi kabisa, safi, haijachanganyikana na uchafu. Lakini si hilo tu, lau kana Musa hayyan, lau kama Musa mwenyewe angekuwa hai, asingetumia Taurati, angeitumia hii Qur'an. Ma wasi'ahu illa ittiba'i, isingemtosha kukosa kunifuata mimi. Musa mwenye Taurati yake asingeifuata Taurati, akiwepo katika hizi zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataifuata Qur'ani. Sasa leo hii kwa nini unawaambia Waislamu, unasema kwamba eti Waislamu kwamba wasome vitabu vya Mayahudi, vitabu vya Wakristo, eti watafute haki? Haki haipo hiyo, haipo. Hao wenyewe wenye vitabu hivyo ambao vimeteremka kwao, leo kama wangekuwepo zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wangeitumia Qur'ani.
Musa isingemtosha isipokuwa kuitumia Qur'ani. Na Isa alayhi salatu wassalam idha nazal, atakaposhuka fi akhir zaman, sayahkum bil Qur'an al-Karim, hata hukumu kwa Injili. Isa ambaye Taura Injili iliteremka kwake, Isa Nabiyullah Isa ambaye Wakristo wanajinasibisha kwake, akiteremka mwisho wa akhir zaman, huko akhir zaman kabla al-qiyama, akiteremka Isa hatoitumia Injili wala Taurati, ataitumia Qur'ani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataitumia sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataitumia manhaj ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hataitumia sheria yake wala sheria ya Musa wala sheria ya nani na nani, ataitumia sheria ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa vipi mtu atwambie kwamba eti tusome vitabu vya makafiri kwa lengo la kutafuta haki? La, naktafi bil Qur'an was sunnah fi talab al haqi wal hidayah. Tunatosheka na kitabu na sunna, Qur'ani na sunna katika kuitafuta haki, katika kutafuta uongofu. Basi uongofu unapatikana katika Qur'an na sunna, haupatikani sehemu nyingine. Hadithi hii amepokea al-Imam Ahmad na Al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman. Kwa hiyo kupitia Qur'ani, ayuha al-ahibba, tutapata ilma al-awwalin wal-akhirin wa khayra al-awwalin wal-akhirin. Kupitia Qur'an na Sunna tutapata elimu ya watu waliopita na wajao, tutapata kheri ya waliopita na wanaokuja. Kupitia Qur'an na Sunna tutapata uongofu duniani na akhera. Kupitia vitu hivi viwili au hii sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ndipo ambapo tutaweza kupata haki. Kwa hiyo tunarudia kusema kwamba Qur'ani na Sunna ndivyo ambavyo kupitia hivyo viwili inapatikana haki na unapatikana uongofu. Ama vitu vingine ambavyo sio Qur'an na Sunna, katika vitabu vya Taurati na Injili na kadha na kadha wa ila dhalika, hatuwezi kuipata haki kupitia huko. Sasa je, kuna watu ambao wanaweza kusoma Taurati na Injili au na vitabu vilivyopita? Naam, aljawabu naam, lakini kwa lengo gani? Kwa lengo gani ambalo litapelekea wao wasome hivyo vitabu? Wapo watu ambao wanaruhusiwa shar'an kusoma hivyo vitabu, lakini je, kwa lengo gani? Kwa lengo la kutafuta haki? La, sio kwa lengo la kutafuta haki. Liajili iqamati alhujjati wad-dalil, kwa lengo la kusimamisha hujja na dalili. Wa humur rasikhuna fil ilmi, na wao ni wale waliobobea katika elimu. Farasikhuna fil ilmi yajuzu lahum qira'atu kutubi sabiqa liajli iqamati alhujja walburhan. Wale arrasikhuna fil ilmi ambao wana ilmu wanaweza kuvisoma vitabu hivyo kwa lengo la kuisimamisha hujja na dalili kwa wale ambao wameng'ang'ania dini ambazo zimeteremka na zikawa zinatumia vitabu hivyo. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala, fi hadhihi al-mas'ala at-tafriqatu baina man lam yatamakkan wa yaslu min ar-rasikhina fi al-iman. Katika masala haya ya kusoma vitabu vilivyopita, yani kusoma Taurati na Injili na Zabur na vinginevyo, tunatofautisha kati ya yule ambaye hajamakinika katika ilmi na yule ambaye kamakinika. Tunatofautisha kati ya yule ambaye amemakinika katika ilmi na yule ambaye hajamakinika. Fala yajuzu lahu an-nadharu fi shay'in min dhalik, yule ambaye hajamakinika, sio mwanachuoni, haifai kusoma vitabu vilivyopita.
Inabidi asome Qur'ani peke yake na Sunna, hasisome Injili wala Zaburi wala Taurati, hasisome, haifai. La yajuzu lahu bikhilafi rasikh, isipokuwa kinyume cha yule aliyebobea katika ilmu. Mtu ambaye amebobea katika ilmu anaweza kusoma vitabu hivyo, fayajuzu lahu, wala siyama inda lihtijaji ila raddi ala almukhalif, na hasa hasa pale ambapo itapohitajia kumfanyia raddi mtu ambaye ameenda kinyume. Yani akatokea kafiri fulani, Mkristo fulani akawa au kejeli Uislamu au sema Uislamu. Sasa mtu akachukua kitu mstari katika akachukua mstari katika Taurati au katika Injili au kadha au maneno, akamwambia mbona unasema hivi wakati haya maneno yanapatikana katika nini? Yanapatikana kwenye vitabu vyenu. Akampinga kupitia kitabu chake, akamlazimisha hujja, kupitia kitabu chake. Hadha yajuz, hii inakuwa ni yenye kufaa. Wayadullu ala dhalika, na kufaa kwake kwamba wale arrasikhuna fil ilmi, waliobobea katika elimu, inajulisha kufaa kwake kwamba wao inafaa kusoma vitabu hivyo. Naqlu al-a'immati qadiman wa haditha, kule kunukuu maimamu wakubwa, maulama wakubwa zamani na sasa, minat taurati, katika Taurati, wa ilzamuhum alyahuda, na kuwalazimisha mayahudi tasdiqan bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kumsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna maulama ambao wameandika, walikuwa wakinukuu katika Taurati na katika Injili, wanawalazimisha mayahudi muamini Mtume. Kwa nini? Kwa sababu kuna aya au kuna maneno katika Taurati au kuna maneno katika nini, katika Injili ambayo yanakulazimisha umfuate Mtume. Walikuwa wakifanya hivyo, bima yastakhrijunahum min kitabihim, wakiwalazimisha kupitia yale ambayo wanayachukua katika vitabu vyao. Walau la'taqaduhum jawaza an-nadhari fihi lama fa'aluhu, lau kama wasingekuwa inaitakidi kufaa kusoma kwenye Taurati na Injili na Zaburi. Tumefahamiana hapo, kwa lengo la kusimamisha hujja, basi hapo wasingelifanya hilo. Kwa hiyo hayo walikuwa wakiyafanya ahlul ilmi qadiman. Waqala Ibn Baz rahimahullah ta'ala, na amesema Ibn Baz rahimahullah ta'ala, na hii imenukuliwa katika Nurun ala Darb mjaladi wa kwanza ukurasa wa 11, anasema innal ulama al-arifina bi shari'ati al-muhammadiyya, hakika maulama ambao wanajua sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kad yahtajuna ila littila'i ala at-taurat wal-injil, wanaweza kuhitajia kusoma kwenye Taurati na Injili au Zaburi. Kwa nini? Liqasdin islamiyin, kwa maksudio ya kuendeleza Uislamu, kwa maksudio ya kuutetea Uislamu, sio maksudio ya kutafuta haki. La, haki tayari ishapatikana na inajulikana haki inapatikana wapi. Haki inapatikana katika Qur'an na Sunna. Sasa hawa maulama aimma wanaruhusiwa kusoma katika Taurati na katika Injili na katika Zaburi kwa makusudio ya kuendeleza Uislamu, kusimamisha hujja kwa makusudio ya Kiislamu ambao maslahi yake yanarudi katika Uislamu. Karaddi ala a'dai Lahi azza wa jalla, kama kuwarudi na kuwajibu maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, walibayani fadli alquran, na kubainisha ubora wa Uislamu au ubora wa Qur'ani, wama fihi min alhaqi walhuda, na yale ambayo yanapatikana katika Qur'ani katika haki na uongofu. Amma al-amma, ama watu wa kawaida, ama sio maulama, yani kwa maana watu wa kawaida, wanafunzi wama ila dhalika, ambao hawajafika katika daraja ya maulama, watu ambao ni ama, watu wa kawaida na watu wengineo.
Falaysa lahum shay'un min hadha, haitofaa, haifai kwa watu wa kawaida katika Waislamu kusoma vitabu vya makafiri kwa lengo la kutafuta uongofu. Alkhulasa ayuha alikhwa, alkhulasa katika kalima yetu au katika muhadhara wetu, annahu la yajuzu lilmuslimi qira'atu kutubi ahli alkitabi liajli talabi alhidayati walhaq. Haifai kwa Waislamu wote kwa pamoja, haifai kwa Waislamu wote, mashekhe na wasiokuwa mashekhe, maamuma na maimamu, maustadhi na wasiokuwa maustadhi, kusoma vitabu ambavyo sio vya Kiislamu kwa lengo la kuitafuta haki na uongofu. Haifai. Anayetaka uongofu na haki atosheke na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhaqu yujadu fil Qur'ani was sunnah, haki inapatikana kwenye Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama katika Taurati na katika Injili na katika Zaburi haifai, kwa sababu imma vimebadilishwa, vimeongezwa yale ambayo hayakutakiwa kuwemo na yametolewa yale ambayo yalikuwemo, au vimefutwa. Naam, imefutwa na Qur'an kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabainisha kwamba vitabu vilivyopita vimefutwa kupitia Qur'an, haifai kuvifanyia kazi maadamu kuna nini? Maadamu kuna Qur'an. Tatu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza alayhi salatu wassalam, ametukataza kusoma Taurati na Injili na Zaburi. Lakini pia kheri inayopatikana kwenye hivyo vitabu inapatikana kwenye Qur'ani na ziada. Kwenye Qur'ani kuna kheri ambayo ipo kwenye hivyo vitabu, lakini pia kuna nini? Kuna ziada. Kwa hiyo nakul, tunamwambia huyu ndugu yetu ambaye amepotea kwa hii kauli au amezalla, nasalullah azza wa jalla ayahdiana ma'ahu, Allah tuongoze pamoja naye kwamba arudi katika sawabu, kwamba Qur'ani na Sunna ndivyo ambavyo inapatikana haki, na haifai kwa Waislamu kuvisoma vitabu vya kikafiri kwa kutafuta haki, kwa sababu haki inapatikana katika Qur'ani na Sunna. Bas, ama kwa maulama wanafaa kuvisoma hivyo vitabu kwa lengo pale wanapokuwa wamehitajia kubainisha haki na kubainisha kwamba kuna mgongano, kwa sababu hivi vitabu vina nini? Vinagongana. Hivi vitabu vinagongana. Kwa nini? Kwa sababu yameingizwa mambo ambayo hayamo. Raitum kaifa ikhwata, yameingiza mambo ambayo hayamo na yakotolewa mambo ambayo nini? Mambo ambayo yanatakiwa kuwemo. Nasallallahu azza wa jalla an yuallimana ma yanfa'una wa an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana ilma. Allahumma ihdina ilayka siratan mustaqima. Allahumma ihdina ila siratal mustaqim. Allahumma ihdina ila siratal mustaqim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.